بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka taala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea darsa yetu kwa kitabu Tauhid. Na darsa yetu leo taangalia kauli yake aliposema musannifu lkitabu min al-imani, yani babu min al-imani billahi as-sabru ala aqdari llahi taala. Katika imani ya kumwamini Allah ni kusubiri juu ya makadirio ya Allah tabaraka taala. Allah kalikadiria jambo likufike, basi ukawa na subira, ima mtu binafsi au ima katika umma au katika wilaya, katika nchi. Akadiria Allah jambo limetokezea, basi inatakiwa subra ipatikane katika imani ya kumwamini Allah. Wa qaulu llahi taala, na kauli yake Allah taala aliposema, waman yu'min billahi yahdi qalbahu, na yeyote atakayemwamini Allah, Allah atauongoa moyo wake, atauongoza maana yake katika haki. Surati Taghabun aya 11. Qala Alqama, amesema Alqama, huwa rajulun yusibuhu almusiba, huyo mtu ambaye anasema atakayemwamini Allah kaongoa moyo wake ni mtu ambaye unampata yeye musiba, fayalamu annaha min indillahi, basi anaelewa kwamba huu msiba umetoka kwa Allah, fayarda, basi anaridhika, wa yusallimu, na ajisalimisha katika msiba ule. Ndio ambaye Allah anasema anamwamini Allah, wa yahdi qalbahu, na anauongoa moyo wake. Anasema ni mtu wa namna hiyo. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili kwa watu, anasema mambo mawili haya kwa wao ni ukafiri. Ya kwanza ni ta'nu fi nasabi, kutukanana katika nasabu, kwa kutokana mtu kwa nasabu yake, kwa msema vibaya kwa nasabu yake, katia kasoro kwa nasabu yake. Halafu wa niyahatun ala almayit, na kuomboleza juu ya maiti. Haya ni katika mambo katika umati wake, anasema haya ni mambo ni ukafiri kwa wao, na watakuwa nayo umati wake na ni ukafiri, hayatakiwi yafanyike hayo. Walahuma, na wana hadithi Bukhari na Muslim, an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud, hadithi ambayo ni marfu'an, marfu'u mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema laisa minna man daraba al-hudud, sio katika sisi yule ambaye kapiga al-hudud. Hudud ni khaddi hizi katika mwili wako, pande mbili hizi zinaita nini? Khaddi. Akawa anajipiga kwa sababu ya msiba. Washaqqa aljuyub, na akapasua mifuko ya nguo. Wadaa bida'wati aljahiliya, na akaomba maombi ya kijahilia, na akasema maneno ya kijahili wakati anapata na msiba. Mtume anasema huyu laisa minna, sio katika umati wangu, yeye sio katika watu wangu manake. Wa an Anas, na ipokea hadithi kutoka Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, idha arada Allahu bi'abdi khairan, anapotaka Allah kwa mja kumtakia kheri, ajjala lahu biluquba fi dunya, basi humfanyia haraka yeye adhabu hapa duniani. Wa idha arada bi'abdihi, na anapotaka kwa mja wake huyo huyo sharran shari, amsaka anhu bidhambihi, basi humzuilia yeye dhambi zake anazozifanya kwa hamwadhibu, hata yuwafia bihi yaum alqiyama, mpaka akamtekelezee malipo ya dhambi zake zile siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu akawa anafanya madhambi akaona Allah hamfanyi chochote, hamwadhibu, basi wasifikirie kwamba Allah kampenda, isipokuwa Allah anamwachia huyo siku ya Kiyama ende akamwadhibu kwa madhambi yake hapa duniani, Anamcheleweshea ile adhabu isimfikie tu, inachelewa adhabu kufika kwake yeye, lakini siku ya Kiyama atakwenda kumtia katika adhabu ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna idhama aljazai ma idhami albalai, hakika malipo makubwa kabisa mtu anayapata pamoja na mabalaa makubwa anapoyapata. Yani mtu kila anapata mabalaa makubwa hapa duniani, lakini awe mumin mukhlisun laisa mushrikin, sio mtu tu kakaa hafanyi ibada yote, yupo tu yeye ana mambo yake kipuuzi, alafu akasema yumo katika kundi hilo, hawezi kuwemo hivyo. Anasema inna idhama aljazai ma idhamil balaa, hakika ukubwa wa malipo pamoja na ukubwa wa mabalaa yanayokumba mtu. Wa inna Allaha, na hakika Allah Taala, idha ahabba qauman, anapowapenda watu, ibtalahum, basi huwafanyia mtihani wao. Faman radhiya, yule ambaye atakayeridhia katika mtihani huo, falahu ridha, basi na yeye atapata ridha za Allah, atamridhia Allah vile vile. Waman sakhita, na yule ambaye atakayechukia kwa zile mtihani alikompa hapa duniani, falahu sakhtun, basi na yeye vile vile na kukasirikiwa, yani atakasirikiwa na Allah vile vile na atalipa huko ukasirikaji kwake. Hadithi hasana Tirmidhi, amesema hadithi hasan Imam Tirmidhi. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masail, mambo tuliyojifunza ndani yake katika huu mlango. Yani al-imanu billahi, sabru ala aqdarillahi, kusubiri juu ya makadirio ya Allah. Anasema ula la mwanzo kabisa, tafsiru ayati taghabun, tafsiri katika ayati taghabun, aman yu'min billahi yahdi qalbahu, tuliisoma hiyo kwamba yule ambaye atakayemwamini Allah, Allah atamuongoa moyo wake, na kama alivyosema hapo Alqama amesema huwa rajulu yusibuhu almusiba fayalamu annaha min indillahi fayardha wa yuslim wa yusallim. Basi anajua kwamba msiba umetokana na Allah, unampata ule msiba, lakini anajua kwamba umetoka kwa Allah, basi anaridhika nao na anakuwa na subira, anajisalimisha katika msiba huo. Pia pili, athania la pili, anna hadha min al-imani billahi, kwamba huku kuweza kuridhia na kadari za Allah na kusubiri, basi ni katika imani ya kumwamini Allah. Athalitha, la tatu, ta'nu fi nasabi, tumeona kwamba kwa watu umma wake watakuwa wanatukanana katika nasab, yani katika mambo ya kikafiri ni ta'nu fi nasab, kutukanana katika nasab. Arabia, shiddatul wa'idi fi man dharaba alhudud, makemeo makali kabisa kwa yule ambaye atakayepiga hudud, khadi hizi katika mwili wako, za upande katika uso wako, upande huu na upande huu. Washaqa aljuyubi, na akapasua mifuko ya nguo. Wadaa bida'wati aljahiliya, na akaomba maombi ya kijahili, akasema maneno ya kijahili maana yake. Alkhamisa, jambo la tano tulilojifunza, alamatu iradati llahu biabdihi khaira, alama ya kutaka Allah kwa mja wake kheri, kumtakia kheri, basi alama yake kwamba humfanyia haraka adhabu zake hapa duniani akamwadhibu. Wa alamatu iradati llahu biabdihi sharri, na vile vile alama nyingine ya sita hilo kwa mja wake shari, tumeziona vile vile, nao ni kumcheleweshea adhabu, akamwachia na madhambi yake, akaja kumwadhibu akhira huko. Asabia, jambo la saba tulijifunza, alamatu hubbi llahi lilabdi, alama ya kupenda Allah kwa mja. Maana Allah akikupenda Allah ndo anakufanyia mtihani hapa duniani, anakupa adhabu hapa ili akhira ukapate neema kule. Tahrimu as-sakhti, tumeona uharamu wa kughadhibika kutokana na kadari za Allah. Allah kukadiria jambo, kadhaa yake kuletea wewe kughadhibika na kadari ile, kwa sababu na Allah anakukasirikia na wewe vile vile. Atasi, jambo la tisa tulojifunza, thawabu ridha bil bala, thawabu za kuridhika kutokana na mabalaa unayoyapata ukaridhika nayo, tumeona sababu zake. Yaani ukiridhika wewe na mabalaa na kutiliwa Allah, basi falahu ridha, na wewe unaridhiwa vile vile na Allah anakuridhia. Inshallah, hili ni la mwisho na darasa yetu itaishia hapa.
Tutakuja kuangalia katika darsa itakayofuata, anasema majaa fi riya, insha Allah, hii katika darsa itakayofuata. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.